Nafsi ni muungano wa mavumbi na pumzi ya Mungu ya uhai. Mavumbi na pumzi ya Mungu ya uhai. Alafu Mhubiri 12 fungu la 7, Mhubiri 12 fungu la 7 anauliza swali. Anasema hivi, soma nami katika Mhubiri. Sitasoma zote, kuna zile nitakupatia utajisomea, zingine nitakusomea hivyo tu. Anasema hivi kitabu cha Mhubiri 12 fungu lile la 7, anauliza swali, anasema hivi: nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Roho wakati unakufa inamrudia Mungu. Swali, hii ni roho gani? Hii ni roho gani? Kitabu ni cha Ayubu, kitabu ni cha Ayubu, kitabu ni cha Ayubu 27. Soma nami kitabu cha Ayubu 27, fungu lake ni la 3. Anasema hivi, 27 fungu la 3. Anasema, kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Hiyo roho iko katika pua ni gani? Hakuna mtu hapa anaomba ya kwamba Bwana, hebu weka roho yako katika mapua yangu. No, tunasema ingine. Hii roho iko katika mapua yako ni hiyo pumzi, hiyo hewa, hiyo hewa ambayo unatumia kwa kupumua, hiyo hewa ambayo iliwekwa tangu pale bustani ya Edeni. Hiyo hewa ndio inakusaidia kuwa hai. Inaitwa pneuma katika Kiyunani, pneuma. Kihibrania inaitwa ruach, lakini Kiyunani Greek, the Greek word used here inaitwa pneuma. Ndio unapata kitu inaitwa pneumonia. Na kile kinatoa pneumonia kwa mwili yako ni hewa. Naambiwa pumua mpaka mapafu inajaa hewa, sababu ikiwa imejaa maji maji unapata pneumonia. Kwa hivyo hewa inatumika. Pneuma ni hewa, ni hewa. Wale wana study kitu inaitwa pneumatology. Pneumatology is the study of the Holy Spirit, the study of the spirits or spiritual beings. Hali ya kustudy hizo za kiroho ni pneuma, ndiyo inatumika hapa. Ukitaka ujue ya kwamba hapa ndio uhai yako iko, jifunike tu dakika 10 na usipumue, uone kile kitatokea, na usiseme nilikwambia. Usiseme.